الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya channel yetu hii ya Nour Almustafa Online TV, biidhnillahi taala, leo tupo tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha elimu ya hadith au mustalahul hadith, kama tulivyotangulia kuona vipindi vilivyotangulia, na leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuangalia aina nyingine ya hadithi, aina hii ya nambari 10 kwa mfululizo ama kwa utaratibu wa kitabu chetu ambacho tunakitumia Taqriratu As-Sunniya Sharhu Al-Manzumati Al-Bayquniya. Hadithi yetu ya leo tunayokwenda kuitazama ni aina ya hadithi inaitwa al-hadith al-mashhur. Al-hadith al-mashhur. Ndugu zangu wa Kiislamu, neno hili al-mashhur ni neno mashuhuri kama lilivyo katika lugha yake. Katika lugha yetu ya Kiswahili neno mashuhuri tunalitumia. Kwa hivyo matumizi hayo hayo ambayo tunayatumia katika lugha yetu ya Kiswahili kilugha, ndio maana hiyo hiyo iliyokusudiwa katika hadith al-mashhur. Taarifu yake kilugha kama hivyo tulivyosema, huwa ismun maf'ul min shuhrati al-amr, yani kupata umashuhuri katika jambo fulani au jambo fulani kuwa kupata umashuhuri. Lakini istilaha, je, wanachuoni wa hadithi wanaifasiri vipi hii maana ya hadith al-mashhur? Anasema huwa ma lahu turuqun mahsuratun biakthar min ithnain wa lam yablugh hadd at-tawatur. Aina hii ya hadith mashhur, kwanza tufahamu kukumbushana, kuna aina ya hadithi inaitwa, yani ipo katika kiwango cha tawatur, na kuna aina nyingine za hadithi ipo katika kiwango cha ahadi. Manake atawatur ni kupokelewa kwa hadithi kundi kutoka kwa kundi kutoka kwa makundi, jamaatun an jamaa. Sasa hadithi mashhur nayo ni katika aina hii, lakini haikufikia kiwango cha tawatur wala haipo katika kiwango cha ahadi, yani hadithi iliyopokewa kwa mmoja mmoja. Sasa tuje mbele tufahamu zaidi nini hasa kusudio ya aina hii ya hadithi al-mashhur. Na hapa tunakumbushana ndugu zangu kupiana hizi aina za hadithi ambazo wanachuoni wamezipambanua, kusudi kwamba tutakapokuta hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu hadithi hiyo ikawekwa katika aina fulani ya kundi, basi tutakuwa tuna uwezo wa kufahamu kwamba hadithi hii hukumu yake ni nini, ima kuchukuliwa ama kuachwa. Na hadithi al-mashhur inda al-muhaddithina asema wa huwa ma rawahu jama'atun an jama'atin wa lam yablugh hadd at-tawatur. Inafanana na ile maana mwanzo ambayo tumeisema. Wanachuoni hadithi wamesema hivyo kwamba ni ile hadithi ambayo rawahu jama'atun an jamaa, kundi imepokea hadithi ile kutoka kwa kundi, maanake ni makundi kwa makundi inapokea hadithi hii, lakini haijafikia hadi ya tawatur, maanake haijafikia aina ya hadithi tawatur. Tutakuja kuziona huko mbele. Lakini pia watu wa usuli katika masala haya, hasa usuli, mambo ya usuli ya hadithi na mengineyo, wakasema yajaluna almashhur qisman baina at-tawatur wa baina khabar al-ahadi. Ndio pale pale bado wanazidi kutufafanulia kwamba ni ipo baina ya hadithi mutawatir na baina ya hadithi ahadi. Hapa kati na kati anasema anaweka hii aina ya hadithi al-mashhur. Lakini pia hadithi mashhur kama vipi? Kwa kuongezea, ni ile hadithi ambayo Imepokelewa na wengi, mashuhuri. Maanake hadithi hii iko mashuhuri, imepokewa na wengi, imesikikana na wengi, inafahamika na wengi, ndio ule mashuhuri, kama tulivyotangulia kusema mashuhuri kwa maana ya umashuhuri. Lakini je, nini wanatuambia wanachuoni wa hadithi? Akasema rubama tadhunnu anna alhadith almashhur mulazim lisihha. Sasa inaweza ikakupelekea kwamba ukaona hadithi hii hadithi mashuhuri ni lazima iwe ni hadithi sahihi. Asema lam yadkhul fi raw' an-nadhir ila ta'addud ar-ruwa man tawahum al-qawl wa sihha badi ar-ra'i, lakin al-muhaddithina lam yubalu bimujarrad hadha al-adad idha lam yakun ma'ahu min as-sifat mimma yaj'al hadhihi al-asanid sahihan au salihatun litaqwiyati biba'dha wal ihtijaj biha. Akasema hata kama hadithi hii itakuwa ni mashuhur, imeenea, watu wengi wanaifahamu namna vile ilivyo, basi si hoja ya kwamba hadithi hii itakuwa ni sahihi. Akasema wa min huna kana alhadith almashhur munqasiman min haythu alqabul au radd ila thalathati aqsam. Bado anasisitiza kutuambia kwamba hiyo hadithi mashuhur bado inabaki kutazamwa katika aina tatu za hadithi zile za mwanzo kuu, ambazo ima itakuwa ni sahihi ama itakuwa ni hasan ama itakuwa ni dhaifu, pamoja na kwamba ni mashuhur, pamoja na kwamba imeenea. Tuangalie mfano wa hizo hadithi al-mashhur, mfano zipi? Akasema wa mithali al-mashhur ala al-islah ala istilah wa huwa sahih. Huo ni mfano wa hadithi mashuhuri ambao ni hadithi sahihi. Akasema hadithi ile iliyosimuliwa inasema idha jaa ahadukum aljum'a falyaghtasil, itakapokuja mmoja wenu Ijumaa, yani atakapokwenda kwa ajili ya sala ya Ijumaa ama atakapoingia siku ya Ijumaa kwa mmoja wenu, basi akoge, anatakiwa akoge, yani katika sunna. Hii ni hadithi mashuhuri, lakini pamoja na mashuhuri wake imepata usahihi kutokana na wale wapokezi wake katika sanadi yake. Mfano mwingine wa hadithi mashuhur, anasema la darar wala dirar. Hii hadithi mashuhuri pia imefahamika na watu wengi, ama kama tunavyofahamu imeenea, lakini hadithi hii je, ni sahihi au inatoka kwenye kundi gani? Kwa hivyo mashuhuri wa hadithi hii haupelekei kuwa ni sahihi. Nasema hadithi hii ni mashuhuri lakini ipo katika kundi la hadithi hasan. Mashuhur lakini ipo katika kundi la hadithi hasan. Mfano wa tatu wa hadithi mashuhur ambao ni dhaifu, nasema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa inasema utlubu al-ilma walau bisin, tafuteni elimu japo kwa nchi ya China. Hii hadithi mashuhur imeenea, inafahamika na wengi, lakini je, ni sahihi? La, hadithi hii ni mashuhur lakini ni dhaifu. Kwa hivyo kwa kumalizia, je, hii hadithi mashuhur ina hukumu gani? Hukumu yake kama tulivyotoa katika mifano, ima itakuwa ni hadithi sahihi kutokana na vigezo ambapo wameweka wanachuoni katika namna ya kuikubali hadithi, ama hadithi hii itakosa vigezo vya hadithi sahihi lakini havina vigezo vya hadithi ya dhaifu, basi itawekwa katika grupu la kati na kati ambayo itakuwa ni hadithi hasan. Na aina ya mwisho ya hadithi hii mashuhur itategemea na upokezi wake na ile sanadi yake. Ima kama mapokezi yake yana mapungufu, hajatimia vigezo, hata kama ni mashuhur, basi hadithi hiyo itawekwa katika kundi la dhaifu. Kwa hivyo hapo ndipo tulipofika kwa leo katika kuiangalia aina hii ya hadithi al-mashhur na hukumu yake, kama tulivyotangulia kusema, ima itakuwa ni sahihi kutokana na vigezo, ama itakuwa ni hasan, na ama itakuwa ni dhaifu japokuwa ni hadithi mashuhuri. Tufike hapa leo, tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.